Unaweza, you are able and you can lead. Usisikize mtu, pesa tutachanga, tutakuweka Ikulu na hii serikali tutaunda na wewe. We are going to lead this nation with you. Kuna kijana mdogo pale who doesn't believe Edwin Sifuna can change this nation. You need to be checked, you need to be checked mentally. Kwa sababu whatever we have seen kule Kitale, whatever we have seen kule Trans Nzoia, it is a real and it is sure that Edwin Sifuna is ripe, Edwin Sifuna is ready, Edwin Sifuna is ready to be the president of the Republic of Kenya come 2027. Na kwa Biblia labda tunaweza sema Raila Odinga alikuwa kama John the Baptist, alikuwa anatengeneza njia kwa ajili ya Edwin Sifuna, kwa sababu the wave that Edwin Sifuna has come with this moment, it is bare, it is seen and it is actually 100% that Edwin Sifuna is ready to send William Samoei Ruto home come 2027. Na sasa nataka kusema hivi, young generation, vijana wadogo, saa hii sisi ndo tunajua mahali kiatu inatufinya. Since 1963 tumeishi kuambiwa about sisi ni viongozi wa kesho. Hiyo kesho ambayo haifiki, hiyo kesho ambayo haijawahi fika mpaka wa leo. Sasa tunataka kusema hivi, kesho imefika na sisi tutachukua uongozi and we are not going to sit to be given that leadership. We are going to take it through one Edwin Watenya Sifuna. Mi message yangu kwa Kalonzo ni hivi. Kalonzo, you've been in the leadership for the last 50 years. Let's call it 40. Ulisema ni 40 years. And you've nothing to show for this country. Hauna kitu chochote cha kuonyesha. For those leaders that have been left, tuko na Rigathi Gachagua above 50, William Ruto above 50, Kalonzo Musyoka above 50, Matiang'i ako pale juu, Orengo ako pale juu. Sasa watuachie uongozi sisi vijana, kina Sifuna, kina Babu, kina Caleb Amisi, sisi vijana tuongoze hii nchi na tutabadilisha hii nchi. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Sasa ukiangalia kwa maisha, William Ruto na hao vijana au watu wazee wako saa 10 ya maisha yao, na ile kitu wanafanya, they are trying to loot every coin that is remaining in this country, wajiwekee kwa mfuko yao. Sisi ile kitu tutafanya, because we are still young, we need to change this country for our children, for our grandchildren, because if we are going to mess up for the next 5 years, our generation is done. Our generation will be done. And this is my message to Edwin Sifuna. Wewe unaweza, you are able and you can lead. Usisikize mtu, pesa tutachanga, tutakuweka Ikulu na hii serikali tutaunda na wewe. We are going to lead this nation with you. Thank you so much.